Afadhali nimekukuta.
Karibu.
Ah, see. Kweli sikuzaliwa wakati wa njaa jamani. Ugali na dagaa. Si ugali mtamu. Tena na dagaa.
Subiri kwanza. We unafika unakuja kutoa taarifa za afya, usafi au umekuja kura? Hapa bajeti yako haipo.
Jamani, kwani si ugali tu?
Shida amtoi taarifa. Wewe ungekuja unasema mimi nitakuja kura MTALEMWA, mimi nikaweka bajeti yako. Sawa?
I see.
Lakini hapa nimesonga ugali nikapika mboga self container food ya kwangu. Kwa hiyo wewe bajeti yako haipo.
Yaani sijawahi kuona mtu mwenye roho mbaya kama wewe. Yaani ugali nauona kabisa unaninyima mimi.
Ndio umeshaona kwamba watu tunaenda na protocol. Sawa? Kwa hiyo hapa wewe Toa taarifa, rudi. Kama unataka kura, wewe useme nitakuja kura usiku, niweke bajeti yako. Sawa?
Ugali wenyewe na dagaa waninyima.
Wewe kama ni taarifa ya kura, we itoe mapema, huku na maharage nataka nibandike ili niweke na wewe share yako. Lakini hapa hakuna chakula chako hapa. Umenielewa?
Yaani mimi nisubiri maharage yaive wakati ugali nauona hapa. Bwana acha masiala bwana na wewe.
Naona wewe sifa yangu hauna. Mimi huwa ni mzee wa kuwatenganisha viungo.
Sawa basi.
Kwa hiyo ninachokueleza nielewe. Shida ndo maana mnakufa maskini, kwa sababu amuishi kwa bajeti.
Panga hilo. Panga hilo lakini.
Sawa?
Mimi ngoja basi nikwambie tu, mimi nimekuja hapa kwa ajili tu ya kukupa taarifa. Usafi kuanzia mazingira yako yote haya ndani, chooni, ufanye yani usafi ufanye, sawa?
Kwanza wewe unakosea. Wewe upasi kuja kunipa taarifa za usafi wewe. Mimi kwenye mkutano wa usafi duniani mimi nilikuwepo. Nilikuwa nawakilisha nchi. Kwa hiyo najua chote tulichokipanga, mimi najua. Kuhusu usafi wa mazingira najua choo changu kiko pale, unaweza ukaenda ukalala pale. Mazingira unayaona. Kwa hiyo bosi wako waziri mwenyewe ndo ananiletea mimi taarifa ya usafi, sio wewe. Mi sio revo zako.
Yaani waziri aje kwako?
Yule ndo ananipa taarifa mimi kwamba hey, bwana MTALEMWA, Jumamosi ni usafi, jitahidi usafishe. Hata hapa ukiangalia urambi.
Basi sawa, mimi naenda, nikuja tu kukupa hiyo taarifa. Lakini da, acha roho mbaya, sio vizuri hivyo.
Na hiyo roho mbaya ndo protocol ya kuwa tajiri. Huwezi ukatajirika ukiwa na roho nzuri kwamba umuridhishe kila mmoja. Inabidi uwe na roho mbaya ili uweze kuwa na mali. Matajiri ndio maana wanasema matajiri wana roho mbaya, matajiri wana roho mbaya, ni kwa sababu wanafata protocol, bajeti. Sawa?
Nenda huko.
Hivi serikali inakosa watu wa kuajiri. Wewe unamwajiri mtu kama huyu mwenyewe ana njaa, anafika hajafikisha taarifa aliyoileta, anataka kura, ananao hajakaribishwa. Huwa unauliza kwamba wazee wa protocol Mrangira anaendaje? Sio unakurupuka.
Nakumbuka kijana wangu, nimekuja kwa ajili yako kwa sababu nimesikia mambo mengi yanayozungumzwa juu yako, kwani kuna taratibu na matatizo mengi ninayosikia juu yako, jambo ambalo kwa mimi najisikia aibu kidogo. Wewe ni kijana wetu, kijana hapa mjini, lakini unavyoishi na wenzako si vema, kwani hata viongozi wa serikali unajua vile upendavyo wewe. Angalia, asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Kwa maana hiyo, kwa mara nyingine nimekuja hapa kwako nikuambie, maana mmesikia mara nyingi kapuuzia, lakini kwa leo nimeona nije nikupe hiyo ambayo ni ajali baadaye kwako. Maana watu wakikusema vibaya, mwisho watafanya mizengwe mingine ambayo itakuletea matatizo ya maisha. Kwa maana hiyo, naomba hilo nawe ujipunguze, urudi kwenye taratibu za kibinadamu mwanangu.
Unajua mzee Mpuchu, mimi kipindi toka na kuona nilikuwa najua wewe una akili. Hata kuona huu upara sikujua kama ulipewa kama pambo. Na mara nyingi wenye upaa waga wana akili, lakini wewe ya kwako ni pambo. Wewe unakuja kunishauri mimi, unanishauri nini? Umezeeka mpaka sasa hivi una chochote sawa, alafu unakuja kunishauri ni hata mimi nikifuata ushauri wako napotea vile vile. Mimi nina akili, education nimesoma, sawa. Sasa unanishauri, kwa hiyo mimi nijifunze kwa wewe uliyeferi. Angalia mpaka sasa hivi hujawahi kupewa hata ubalozi wa nyumba 10. Umri huu, mvi, upaa. Mzee, hayo mambo kawapelekee wajinga wenzie huko. Hivi unamjua MTALEMWA wewe?
Naona kama zamu yako inafika ya kutenganishwa viungo. Pua utaikuta pale, sikio kule. Sawa? Una la kuniambia?
Kwa maana hiyo ndio unaniambia nini?
Kama una lingine la kuniambia tofauti na kunishauri ujinga, unaweza kwenda.
Kwa ushauri wa mwisho nakwambia usikilizane na wenzako. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Asiyefunzwa na mama atafunzwa na ulimwengu. Mimi nakwambia leo kwa mara ya mwisho kabisa, patana na watu ili uishi kwa amani.
Nijenge ukuta mimi najenga ngome inanizunguka, naishi ndani na mwarabu wangu, sijengi ukuta, mi najenga ngome.
Kwa maana hiyo husikii ya mtu yoyote.
Hakuna mwenye akili wakuja kunishauri mimi. Labda kama anakuja rais, najua yule ndo ana akili, kwa sababu wote tumemwamini, anatuongoza. Lakini nyinyi sisimizi tu.
Haya, kama wewe ndivyo unavyojali vile na ndivyo unavyofikiri, basi acha sisi tukuache hivyo ulivyo. Wewe unadharau nao kuambia, lakini mwisho utauona. Mimi unanitishia kwa panga, kwa sababu utaondoa sikio, pua, lakini kwa manufaa ya wewe mimi nitaendelea kuondoka, lakini wewe endelea na hiyo tabia yako, na ukiendelea utaona tu jinsi gani.
Mzee Mpuchu, we nenda, una la kuniambia, kwa sababu ungekuwa una drive, una gari na huu umri ulionao, ningesema nikusikilize, una la kunishauri, lakini we umeferi. Kwa hiyo unanishauri na mimi ni feri. Siku zote wewe ukitaka kuwa maskini, kuwa na roho nzuri, ishi ukipenda kumridhisha kila mmoja, unakufa maskini. Ila ukiona unachukiwa na wengi, unaongelewa na wengi, ujue we una roho ya utajiri. Una la kunishauri, nenda tu.
Basi haya, mimi ngoja nikuache, lakini endelea.
Mambo yetu haya. Mambo yetu haya. Sasa hapo wewe unaniambiaje?
Mimi eneo nimeliona liko vizuri kabisa. Si ndo mpaka kule chini kwenye miwa kabisa kule.
Yaani una ile miwa yote ile.
Ile miwa naiona ile kule ile.
Yote ile ni huku huku.
Sawa sawa.
Ushanielewa? Kwa hiyo unaenda mpaka kule, kuna miogo kule.
Kule.
Unaiona yote ile.
Ndo naiona ile kule?
Yote ndo hii. Unapanda mpaka kule nyuma ya nyumba.
Sawa sawa, kwenye ule mfenesi ule kule.
Exactly.
Sawa sawa.
Leta maneno sasa. Ngapi unanipa?
Mr. Mtalemwa, hilo halina shida.
Sawa.
Mimi nimezunguka eneo nimeliona vizuri kabisa. Kwa hiyo eneo nimeliona liko vizuri
Sawa.
na shamba limekaa vizuri, limependeza vizuri kabisa. Kwa hiyo kama vile tulivyoongea, 60 nimlete mteja.
Hivi we dalali, we unanichukuliaje? Au hii migomba we unaichukuliaje? Au we unaionaje? Mi nimekwambia topu yangu milioni 70. Of course hapo mimi sishuki wala hata mia haipungui.
Kwa hiyo tuseme hata top top yako, yani top top yako mwisho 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 kabisa hii tufanye biashara.
Milioni 70. Kwa sababu gani mi nakwambia hivyo? Of course inabidi utumie brain. Angalia migomba yenyewe ndizi. Hii mbegu inatoka New York, Washington, Marekani. Unaona? Tanzania nzima hakuna migomba kama hii. Iko kwangu tu. Kwa hiyo ninapomuuzia hii ni kitu special. Hii ni special order ilikuja. Ukiangalia kuanzia hapa na kuuzia mpaka nyumba, vyombo, mpaka na mifugo iliyopo ndani, wewe unachukua. Halafu unanipa milioni 60, inasaidie nini?
Okay, sawa. Haina neno. Kwa hiyo umefikia hapo kwenye 70.
Yaani ukija na milioni 70 hata leo pako hapa.
Sawa. Basi haina shida.
Mimi ngoja nifanye michakato yangu, alafu nitakujuza.
Haina shida, yani hiyo tumeshamaliza. Tangia hapo mimi sifa zako nilishazisikia kwamba wewe ni dalali wa kimataifa. Kwa hiyo wewe fanya mambo.
Sawa.
Ukija wewe hata ukiuza milioni 100, hiyo yote ya kwako, mi nipe 70 tu.
Basi haina shida, lakini kila kitu sikipo sawa.
Kila kitu kiko sawa. Mi si ndo topu hapa? Mi ndo topu kila kitu toka ntawa yani.
Basi haina shida. Unajua sisi kazi yetu unajua tunaendesha kisomi. Ukikuta madalali kama sisi ambao tumeenda shule, basi huwa tunafanya kisomi kabisa. Naona kabisa eneo liko sawa, limepimwa. Basi sawa, haina neno. Jambo limeisha. Tutafanya biashara ndugu yangu.
Hiyo imeishaisha, wewe njoo na hera tumemalizana. Alafu kitu kingine kwenye hiyo hera, hiyo milioni 70 ni ya kwangu. Dalali sijui shahidi mwenyekiti, hiyo we unamalizana nao wewe.
Haya, haina shida. Ngoja tupambane basi.
Imeisha hiyo. Ha. Ha.
Kaka. Shikamoo kaka.
Maraba, ujambo.
Sijambo.
Vipi, mbona naona mabegi unakuja bila taarifa? Nikusaidie nini?
Kaka, huko nilipotoka maisha magumu, maisha yamenipiga, ndio maana nimerudi.
Hivi una akili wewe? Kwa hiyo wewe umekuja ili mimi nipigane na maisha yako, si ndio? Hivi una akili wewe? Wewe una dada zako Kimboka pale uwanja wa fisi, mtaji unao, unashindwa kujiongeza. Unakuja kwangu mimi nipigane na maisha yako kweli? Umekuja na kiroba cha unga, umekuja na mchere.
Hapana, hapana.
Kwangu nafasi hakuna. Mimi hapa nimeshapiga bajeti zangu, mimi na mwarabu wangu. Sasa we una sehemu ya kufikia, afu we unakuja eti nimepigwa na maisha. We hapa huwezi ingia. Mwisho wa siku angalia kwanza, we ulitoka Bukoba unavaa vizuri, angalia hapa supu nje. Mwisho wa siku we unilete uniweke majaribuni.
Sasa kaka, nitaenda wapi? Na hii Tanga mimi sifahamu.
Kwani umekuja kujaje? Utarudi vile vile ulivyokuja, lakini kwangu nafasi hakuna. Sawa, umenielewa?
Nimekuelewa, lakini kaka, mi ni ndugu yako, usinifanyie hivyo, mi dada yako.
Yaani kwanza dada yenyewe tumechangia mama tu. Naona we angalia, mi na wewe hatufanani. Fanya hii, unaona mi na wewe vitu vili tofauti. Cha kufanya wewe umetoka Dar es Salaam kule, eti unakuja Tanga kuna kaka yangu, umebugi. Bora ungepanda gari ukaenda kwenu huko Arusha au ukaenda Bukoba, lakini hapa hapa ukanyagi. Cha kufanya geuza, rudi ulikotoka. Ungetaka nikupokee, ungekuja na bajeti yako, mi nikakuhudumia sehemu ya kulala tu. Ungekuja labda na kiroba cha unga, mchele au maharage, ningekuelewa. Lakini sasa hivi kwanza nimeshapiga bajeti zangu za mwezi, mimi na mwarabu wangu, wewe utakula nini? Yaani hapa cha kufanya we changanya mbariga zako. By the way, nafasi hakuna. Sawa,
Kaka, naomba nikuulize, wewe Mwarabu kwanza ni nani?
mi nimekuambia, mi nimeoa mwarabu, udongo wa Maka, Maskati, kule magorofa yanadondoka. Vitu ninavyopata watu wanavifuata Uturuki, Dubai, Ukraine, ila mi navipata ndani kwa ndani. Sawa. Kwa hiyo changanya magwambara yako, rudi ulikotoka.
Lakini kaka, mimi ni ndugu yako, mdogo wako mimi. Sasa nikiondoka sasa hivi mimi nitaenda wapi jamani?
Wewe tumechangia mama tu, hatujachangia baba. Wewe una ukoo wako.
Nitahesabu 1 mpaka 3 na kutenganisha viungo. Sawa? Uliza mtaa mzima, mimi wanajua mzee wa kuwatenganisha viungo. Unanielewa?
Eh.
Haya. Sasa mimi nifanyeje? Nauli imeisha, mtaji unao, jiongeze. Jiongeze. Sawa? Na kutenganisha viungo, usinipeleke jela. Mwarabu wangu ananitegemea.
Nihifadhi hata siku moja tu.
Nafasi hakuna. Mimi nimekwambia niko na mwarabu wangu. Kwanza umekuja bila taarifa. Chakula huna, eti umepigwa na maisha. Umepigwa na maisha. Tumia akili. Yaani haya matoto ya kuchangia mama haya ni matatizo. Ungekuwa umezaliwa kwamba wewe kweli umezaliwa Bukoba, ni Mwaya, ungekuwa na akili.